Katika Kristo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti aliye hai. Niite nabii ambao amependwa na Mungu Bwambale Joshua Baibonge. Niko hapa kwa mlima na siku ya leo ni siku yako ya kubarikiwa. Leo ni tariki 4 za mwezi huu wa 8 2022 na tumekubali kuja hapa kuomba kwa ajili yako, na ninatamani unifuate kwa umakini. Nina mfano kidogo ikusaidie. Nimeongea haya ni kwa sababu mimi na wewe tupate uzima. Kuna vijana wawili waliingia ndani ya msituni na walikuwa wa vijana wanapenda sana kuwinda nyama. Hawa vijana walipoingia ndani ya pori, alafu ikabidi kila mtu awe na njia ya kutamani wapate. Wakaanza kuchimba mashimo ya kukuwa na winda nyama ziangukie ndani. Siku moja imepita siku, wakaingia ndani ya shamba. Wakati waliingia, mmoja alikuwa na mpanga, akatia mkono, mwenzake akatia mkono kwa mti, akamkata kidole kimoja. Haleluya! Wakati alimkata kidole kimoja, huyu akasema, ndugu yangu, kitu gani unafanya kusema unifanyizie vitu kama hivi? Akamwambia, ndugu yangu, sifanye kwa makusudi, lakini imetokea tu, ni accident. Akamwambia, umefanya kwa makusudi. Basi akamwambia nisamehe. Walipoendelea wakaendelea na kazi zao. Sasa huyu alikuwa akitonya damu kwenye kidole. Sasa ilibidi waendelee kule kwenye walikuwa wanawinda manyama, alafu huyo mwenzake naye akaangukia ndani ya nini? Ndani ya shimo. Wakati aliangukia ndani ya shimo, akamwambia, aha, na wewe sitakutosha ndani ya shimo. Kumbuka gisi umenikata kidole, wewe utakufia mule, ninakuacha. Akaenda kama akamwambia, ndugu yangu nisaidie, sikufanya kwa makusudi. Akasema, na wewe utakufia mule, utabaki humo. Basi huyo ndugu akaenda akaacha ule ndugu yake ndani ya shimo. Alipoenda kule mbele, alipofika karibu ya mji, akakuta ndani ya mji wako natafuta sadaka ya sacrifice, na inabidi batafute kijana mzuri mrembo ambaye hana kovu. Basi huyu kijana alipoendelea, anafika mbele, wakamkamata na kumdunga shindani ya kumzimilisha. Kule walimpeleka kwa nyumba ya mfumu. Nyumba ya mfumu fasi walimpeleka mfumu, akasema hii ni sadaka kabisa, lakini walifanya sijui mistake ilikuja, walienda wakainua mkono wakati walikuwa na mnyangula, wakaona mfumu akaona kidole moja inakatika na iko natonya damu. Amen, amen. Sasa wakati ilitoa damu, mfumu akasema hapana, hatutoi sadaka kilema, hatutoi sadaka kilema, huyu hastahili kuwa sadaka. Wakamrudisha, wakamwambia wende. Basi huyo kijana akapona kwa sababu ya alama ya huyo mwenzake alimweka kwa mkono yake. Akasema, kwa sababu nimepona, ngoya nirudi nende nitafute ndugu yangu aliyebaki ndani ya shimo. Akarudia nyuma, akaingia ndani ya pori, akakuta ndugu yake iko ndani ya shimo. Akamwambia, e bwana, ungali mule? Akasema ndiyo. Shika kamba. Akamweka kamba, akamkokota, akamtoa ndani ya shimo lile aliangukia. Akamwambia, ndugu yangu, najua nini ni makubwa. Makubwa gani haya? Akamwambia, ndugu yangu, mimi nimetaka fariki, kumbe mkono hii ulikata imeniponesha, kidole hichi ulikata kinaniponesha, lakini nilikuwa nimebebwa kwa nyumba ya mganga na walikuwa wameenda nitoa sadaka kafara. Oh my God. Akamwambia hivyo hivyo ndio ilikuwa. Akasema ndio. Sasa akamwambia, ndugu yangu, najua nini, na wewe ungelinitoa ndani ya shimo, kumbe mimi ndio ningelifariki. Wangeona kwamba wewe una ulema, mimi wangenishika, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi na mimi nianguke humu. Ulifanya vizuri kuniacha ndani. Naye akasema ulifanya vizuri kunikata nini kidole. Sasa mpendwa, wewe na mimi, haya yanataka kutufundisha nini? Katika maisha kuna watu wanaweza kufanyizia vibaya, unaona kwamba wamefanya vibaya, kumbe wako na kufanyizia vizuri. Kumbe pale mbele kuna njia zenye utakuwa ndani nzuri kushinda ile mateso meyaona leo wamekufanyizia. Bien-aimé, nilitaka nikwambie hivi, huyu kijana alikuwa msaada kwa huyu na huyu akakuwa msaada kwa huyu, wote wakajiunga wakakuwa marafiki. Kutupa sio probleme. Ule alimwacha ndani ya shimo, akazani kule amekufa hatatoka, lakini Mungu akafanya kusudi lake. Kidole alichokikatwa naye kikamponesha, hakufariki. Wote wakarudia pamoja. Kumbe wewe unaweza kutupa fasi, wanakutupa ndani ya shimo, unawaza kule ndio utakufia, kumbe njoo kwa maisha tena. Mungu anaenda kutoa uinuke tena uwe zaidi juu. Mtu anaweza kufanyizia vibaya, anaharibu maisha yako, kumbe iko na kutangazia mema kusudi kesho tena upate kuishi mazuri. Sasa katika kitabu cha Mezali, Proverbe, Mezali 17 verset yake ile ya 13 jusqu'à 14. Mezali 17 mstari wake wa 13. Biblia inasema hivi: mwenye kurudisha mabaya kwa mema kwa jirani yake, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Haleluya! Maandiko yamesema mwenye kurudisha mabaya kwa mema kwa jirani yake, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Na hapo chini kwa 14 nasema eti mwanzo wa ugomvi ni kuacha, ni kama maji kutotoka, yani baraka haziwezi zikaonekana. Sasa kumbe kitu ambacho utajifunza, elewa ya kwamba ukifanya mazuri, mazuri utalipwa, mabaya, mabaya utalipwa. Na ukifanyiziwa mabaya, usitake kurudisha mabaya. Wewe fanya tu mema, hata watu wanakufanyizia vibaya. Oh, sijui kama utanielewa vizuri unayenisikiliza na unayenitazama. Alafu kitu ili kupatie fundisho kwa nini? Tuangalie Danieli. Danieli akatupa ndani ya pango la simba, wakafanya shauri, wakasaini, wakasema Danieli awekwe ndani ya pango la nini? La simba. Wakamkamata Danieli, wakamtupa. Na liwali mfalme wa Dario naye akasema, rafiki yangu, hakuna namna, tupa tu ndani, kama una Mungu wako atakuokoa. Oh, qui me délivrera bien-aimé. Kama Mungu hakusaidie, nani atakusaidia? Sasa sikia Danieli walipomtupa. Biblia inaniambia ya kwamba Danieli kule walimtupa, vinywa vya simba vikafungiwa, malaika wakakuja wakamshughulikia. Danieli hakufariki na simba hazikumugusa. Acha nikuambie hiki, kuna nafasi umetupwa. Kutupwa sio probleme. Ekutema, kutupwa sio probleme. Ninataka uelewe hii, kutupwa sio probleme. Fasi wanakutupa njo kuko shida, njo kwenye ko probleme. Nani atakusaidia? Nani atakulogota kule? Nani atakupigania kule? Danieli Mungu akamsaidia. Usiogope, kuna fasi umetupwa, kuna fasi umeachiliwa, kuna mabaya umetendewa, kuna vitu umeviona visivyostahili, lakini Mungu atakutoa pale ili tena uishi maisha mazuri. Haleluya. Biblia inaendelea kusema, asubuhi mfalme Dario akaamuka, hakulala usingizi, aenda aone Danieli. Biblia inasema akamuita Danieli, Danieli, je, ungali hai? Mungu naye mtumikia ngali na kuweka hai? Kuna watu wako nasema eske Mungu wake atamtendea kweli? Kuna watu wako na kusema eske Mungu mwenyeko naomba atafanya kweli? Kama maskini iko na hangaika kumamilima siku zote, iko naombaomba. Umekuwa wa kulialia mbele za watu, watu wanakudharau, lakini nikwambie kesho utakuwa wa kuheshimiwa. Kuna nafasi ambapo umetupwa, lakini Mungu atakulokota. Biblia inaniambia akamwambia, niko hai na Mungu ninayemtumikia amenilinda, kwa sababu sina makosa mbele yako na mbele ya Mungu wangu. Haleluya, bien-aimé. Aseme akaleta watu mumtoe Danieli. Wale waliofanya mabaji ya Danieli wote wakatupwa ndani. Nikusema kwamba usitakie mwenzako mabaya, usije ukapate mabaya. Hebu ukiwa unanisikia useme tu amina na Mungu atakubariki. Alafu ya pili ni kwambia ya tatu. Ya tatu ni kwamba hivi, mtumishi wa Mungu Musa alipozaliwa, mama yake alimfanyizia kitunga. Katika kitabu cha Kutoka sura 2 mstari wake wa 2 kuendelea. Kutoka sura 2 mstari wake wa 2. Biblia inasema mzuri, na mama alipoona mtoto wake mzuri akamfanyizia, akasema huyu hakufi. Akafanya kisafina, akakipaka matope, na alipokipa kisafina akakipaka matope, akamubeba katika kichaka cha maji ya mto Nile, akamficha humo muda wa miezi 3. Kitunga kinapakwa matope, kisha kaenda kamtia tena ndani ya maji. Angalia ufunuo mkubwa. Akavicha mtoto panda truama miezi 3. Mtoto hanyonyi, mtoto halie, mtoto afanye nini? Kule kwenye alimvicha, mamba ziko ndani ya bahari, samaki kubwa kubwa, manyoka, maumbu ziko mule, zoruba iko ndani. Lakini mtoto akabaki pale. Biblia inaniambia ya kwamba kule kwenye alibaki hakulia, hakunyonya, akaacha viziteri, akaacha wa kumchunga pale, dada yake Miriam. Mama akasema utakuwa unaangalia nani atakaye kuja mzuru mtoto. Haleluya.
Nakupa haya ni ujumbe kwako ndugu yangu. Aseme binti ya Farao kwa ile miezi 3 akakosesha baba yake amani. Akasema, baba, leo inabidi nende nioge kwa mto mkubwa. Baba akasema c'est impossible, haviwezekani, ce n'est pas possible. Mtoto akasema c'est impossible, inawezekana, leo nimejisikia nende ninawe kwa mto. Akasema haya, hivi unajikaza wende. Akaenda na vijakazi. Walipofika kwa mto, kitunga kilikuwa hakitoke nafasi kipo. Mtoto alikuwa hanyonyi, halii. Aseme kitunga kikatoka nafasi mama alikiweka. Kile kilipakwa matope. Matope na maji, ndugu yangu, havioelewanake, lakini maji haikuingia ndani ya kitunga. Angalia ufunuo mkubwa pale katika maisha yako. Kuna watu wamekupaka matope, wamekupaka mavi, wamekuongelea vibaya, kumbe wako na kufunika, wanakufunika, wanakuweka pahali pazuri. Maneno wako na kuongelea, njoo maneno wako na kuinda ufariki, kumbe wako na kupatia uzima. Bien-aimé dans le Seigneur. Haleluya. Aseme wakati alipobaki hapo, kitunga kikajileta. Binti ya Farao alipokiona akaambia wale wafanyakazi, mwende muniletee kitunga kile. Kamwambia I like this one, ase nimependa kabisa. Wakamletea kitunga. Wakati alikitoa amekifunua, mtoto akalia. Musa akalia. Miezi 3 alikuwa halie, akalia, ameona ufunuo mkubwa. Mungu akusaidie sana. Na wewe fasi ulitupwa, fasi uliwekwa, nyota yako itakuangazia, nyota yako itakuangazia hata ndani ya shida, hata ndani ya matatizo. Mungu atafanya nguvu zake zote utoke ndani ya ile shida uko ndani, kisha ukuwe libere, kisha ukuwe rekipere na Mungu. Nyota yako itakufikisha kwa ahadi yako. Musa akaenda katika upango wa Farao na mama yake ndiye alimunyonyesha. Utaendelea kusoma pale vizuri. Ndugu yangu, nataka nikwambie ufunuo hii ni kusema Musa walimweka kwa maji kusudi wakati ataenda vukisha wana wa Israeli asiogopake tena maji. Kuna fasi wamekutupa, uko ndani ya mateso, labda umetupwa, labda uko ndani ya kipimo. Angalia kila jaribu napitia ni mafundisho, bado haujasoma, bado haujapata elimu. Kila jaribu inakuja, kila matatizo, hata raha, ujue kwamba ni mafundisho maishani mwako. May God bless you. Nakupenda sana. Uendelee kuniita Mchungaji Joshua Bwambale Baibong Nabii. Bwana kubariki sana unayenifuata na unayenisikiliza. Mungu akubariki. Amen.